Naitwa Dorcas, mimi ni mtoto wa The Light World Ministry. Naenda kusoma mstari wangu wa moyo. Zaburi 24 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake, maana ameweka msingi wake juu ya bahari. Ni nani atakayesimamia katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimamia katika patakatifu pake? Mtu aliye na mkono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili wala kuapa kwa hila.
Nilimtumia mtume meseji akamwombea mtoto wangu, sasa hivi amepona na amerudi shuleni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa kweli mimi ndio siku yangu ya kwanza kuja mahali hapa. Siku moja nilikuta mtumishi kule kwa Nabii Agano. Nikamuona hapa, nilikuwa naabudu kule. Nilivyomuona kakuta picha yake hapa, akasema ngoja nije niabudu hapa. Sasa leo nimekuja kichwa kimejaa shingo, maana nimekaa kama mwezi sijaenda kanisani. Sasa nimekuja hapa kweli sijisikii vizuri, shingo imekaza huku, alafu nilipimwa wiki zilizopita nimepata pressure. Nilipokuja hapa mtumishi aliponishika tu kila kitu kilishuka kabisa. Napenda kumshukuru sana Mungu. Na kwa mara yangu ya kwanza nimekuja na huyu kijana wangu, tunazunguka kila mahali kwa ajili ya tatizo lake la kichwa. Akili ziliharibiwa. Kwa mara yangu ya kwanza kumuona leo akisimama akianza kusoma neno. Kwa hiyo nimemshukuru sana Mungu nikijua kweli mtoto wangu sasa hivi anaendelea vizuri kwa mpaka